Miaka mitatu iliyopita hapa palikuwa ni pori kama mapori mengine, si ndio? Na palikuwa hamna hospitali ya rufaa ya mkoa wa Simiyu. Na haya ni majibu kabisa ya wazi kwa wale wenzetu ambao hawajui maana ya kuwekeza kwa watu, ambao ukijenga vitu kama hivi kwa ajili ya wananchi, wao wanaona kama umewekeza kwenye vitu. Lakini sisi tunawajibu kwa vitendo kwamba Simiyu miaka mitatu iliyopita hakukuwepo na hospitali kama hii, na imewekezwa kule wao wanakofikiri ni vitu, lakini tumekuja site kuwafundisha kwamba sio uwekezaji wa vitu, tumewekeza kwenye watu. Kwa sababu miaka mitatu iliyopita watu wa Simiyu walikuwa wanapelekwa Bugando, walikuwa wanapelekwa kwenye mikoa mingine kupata huduma, walikuwa wanapelekwa Muhimbili. Lakini leo tumepita wote pamoja, mmeona kwenye x-ray department yao kuna digital x-ray. Maana yake ni nini? Imeshafungwa digital x-ray iko pale na inafanya kazi, na mmeona jinsi ambayo hawatembei tena na yale makaratasi ya zamani ambayo yanasafishwa. Sasa hivi unawekewa majibu yako kwenye CD, unawekewa kwenye flash, unaweza ukaona kwenye kompyuta, lakini kuna mawasiliano. Lakini imebaki kazi moja sasa, kuwaunganisha na Muhimbili, ili kwamba mwananchi wa Simiyu ambayo angeenda Muhimbili kwa ajili ya huduma, sasa madaktari wa Muhimbili na wa Simiyu wanaweza wakawasiliana hapa na wakamsaidia mgonjwa hapa hapa, badala ya kutembea kilomita hizi zote kwenda Bugando au kwenda Muhimbili. Hiyo ndio kuwekeza kwa watu. Kwa hiyo hilo ndio funzo la kutaka kuwafundisha watu practically ambao kimsingi wanatumika na mabeberu. Wamekuwa wakijaribu kuona ujenzi wa miundombinu, ujenzi wa miundombinu na infrastructure ambazo zinapunguza gharama za maisha kwa watu wetu. Wao wanajaribu kusema ni vitu kwa sababu wamezoea fedha nyingi kama hizo zikiwa zikielekea tumboni mwa watu wachache, lakini zikinyonywa na baadhi ya mababa zao walioko nje ya taifa hili, wao tu kutumika kama vibaraka. Mimi nachosema Watanzania sasa waone wenzetu wanaposema kuwekeza kwenye vitu, waanze kujaji wenyewe. Je, hapa Simiyu hiki kazi iliyo kubwa uliyoifanya, mmeona jengo pale la maternity, ghorofa tatu zinanyanyuka pale, wanajeshi wetu wanajenga. Mmekwenda kule mmeona haya majengo na mnaliona hili jengo la OPD, waweze kupima huu ni uwekezaji wa vitu au ni uwekezaji wa watu. Na ukiwekeza kwenye afya ya watu, maana yake umewekeza kwenye maendeleo. Watu wenye afya watazalisha na uchumi wao utakuwa. Na ukienda hapa Simiyu tunaye mkuu wa mkoa mzuri sana, ndugu yetu Mtaka. Utaona tu itakuja kiwanda cha dawa, tutaona tu itakuja viwanda mbalimbali, na hata pamba. Tunapozungumzia umeme, ukija umeme mkubwa, hata viwanda vya kuchakata pamba yetu ya hapa Simiyu vitajengwa hapa kwa sababu ya uwekezaji mkubwa utakaowekezwa kwenye umeme, na hata hospitali kama hizi zitapata umeme wa kutosha kwa ajili ya kuendesha mashine kwa bei rahisi, lakini vile vile viwanda vitanyanyuka na uchumi wa mtu mmoja mmoja unanyanyuka. Hayo ndio tunasema kuwekeza kwa watu, ndio njia. Leo mtu ambaye alikuwa hatumia gharama kubwa kwenda Muhimbili, leo hahitaji kwenda Muhimbili, anatumia gharama ndogo sana kupata huduma zake hapa hapa kwenye mkoa wa Simiyu. Kwa namna hiyo, pesa ambazo zingetumika barabarani, zingetumika kwa gharama kubwa kwenda kutafuta huduma sehemu zingine, zinarudi kwenye uchumi wa familia, zinaenda kuzunguka ndani ya familia kuboresha lishe na mambo mengine. Kwa hiyo hayo ndio tunasema namna sahihi ya kuwekeza kwa watu. Kwa hiyo Watanzania, mkisikia watu wanaosema imewekezwa kwenye vitu sio kwa watu, hao watu wanatakiwa warudi shule kusoma uchumi.